Naam, hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari inayohusiana na kesi iliyofunguliwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ambayo inahusiana na mkataba wa DP World dhidi ya serikali, ambao mkataba ambao umeingiwa kuhusiana na bandari. Sasa kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa na kujadiliwa huko mahakamani na mengi yametokea. Sasa kuna mambo ambayo Chadema wana msimamo wao na wanataka serikali iyatekeleze. Sasa Chadema hawako peke yao. Chadema wameungana na baadhi ya wanaharakati kuifungulia kesi serikali na baadhi ya viongozi ambao wanadai kuwa wamehusika kwenye huu mkataba, ambapo wao Chadema wanadai huu mkataba kwao haufai na ubatilishwe, ili hata kama kuna mkataba mwingine basi uingiwe mkataba kwa makubaliano mengine. Sasa hapa nimekuwekea baadhi ya sauti usikie nini ambacho kiliendelea au nini kimetokea au nini kimesemwa na wanasheria, ambapo hapa wengi ambao wameenda kufungua hiyo kesi wengi ni wanasheria, wengi ni wanasheria kujitegemea, wengine hapa pia ni wanasheria wa Chadema, lakini wengine pia ni wanasheria binafsi, lakini pia wameingia kwenye hii kesi kwa lengo la kutetea maslahi ya Watanzania walio wengi kwa mujibu wao, lakini wanavyosema hivyo. Kwa hiyo karibu sana uendelee kuwasikiliza na wewe pia utaweka maoni yako. Karibu.
Jina naitwa Bob Wangwe, nafanya kazi na Jukwaa la Katiba, lakini vile vile ni mwanaharakati ambaye bahati nzuri sana nina uzoefu pia wa kuleta kesi kama ambavyo ndugu zetu wamefanya. Kelele nyingi zimepigwa, kila mtu amezungumza, wasomi wamesema, lakini hakuna chochote ambacho kimerekebishwa wala hakuna chochote ambacho kimepingwa katika ule mkataba. Sasa hiyo tu inaonyesha kwamba kuna hawa ndugu zetu wa serikalini na DP World, inaonyesha wazi kwamba wanapendana. Kupendana sio jambo baya, si ndio? Hata kwenye vitabu vya dini tumeaswa tupendane. Katika kupendana mnaweza mkapeana maua, mnaweza mkapeana kadi zenye maneno matamu, lakini katu hamwezi mkapeana rasilimali za wananchi. Wapeane vitu vingine na sio rasilimali za nchi yetu. Hatua ambazo zinaendelea sasa hivi za kimahakama, za kitafsiri na kadhalika, zitakuwa endelevu mpaka watoe mpaka masikio yao yaweze kusikia sauti za wananchi.
Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni. Kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia. Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba, na niwaambie categorically kwamba uongo na propaganda imekuwa ikienezwa na serikali kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano. Tunawauliza, kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walipotoka ukunje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Hawa wamepitisha mkataba. Na kuna lingine nawakumbusha wananchi, tunachofanya mahakamani ni hatua ya kwanza, kupata tafsiri ya mkataba. Hatua ya pili inatakiwa ifanywe huko, ya kumtaka spika na waziri wa miundombinu na katibu mkuu wake na katibu wa bunge wajipime na kuondoka kwenye nafasi zao. Hiyo hatua sio ya kimahakama, ni hatua ya walipa kodi wa Tanzania ambayo hata sisi tunaiunga mkono. Kwa hiyo ukiniona hapa mahakamani naenda kuvua ili joo na tai, navaa raia wa Tanzania, naanza kupeleka elimu hii, kwa sababu kwanza tumedanganywa, serikali imetukosea heshima.
Kwa kuendelea kutudanganya kwamba hatujasaini mkataba, watasaini. Kuna kitu wanawachanganya sana Watanzania, wakisikia maneno wanajua ni kitu cha kitaalamu. Hii ni IGA, kuna host government agreement itakuwa improved, a binding contract. Mkataba ni huu tulio usaini sasa. Na wanawadanganya wananchi kwamba kutakuwa na HAGA au HGA ambazo zitafanya kazi kwa kutumia sheria ya ndani, lakini pale pale wakaweka kifungu kinachosema ita apply kwa law of England vile vile, English law. Unajua kwa nini wanaweka English law? Wanaweka English law kwa sababu hawa DP World wamekubaliana na hawa madalali wa mali za umma kwamba mgogoro ukizuka, kimbilieni kufungua kesi nje ya nchi, kwa sababu ukifungua nje ya nchi, position ya Uingereza haitambui sheria za Tanzania. Kwa hiyo hata kama mtu amekiuka sheria ya natural resources, akienda kule akisimama Uingereza, natural resources law kule ni takataka, haiwi enforceable. Kwa hiyo wanachofanya ni kujaribu kupotosha wananchi. Kwa hiyo tuelewe kwamba nia yetu ni njema. Sisi tunafanya kazi iliyotakiwa kufanywa na bunge, ambalo bunge liliamua kwa makusudi kukasimisha akili zake, utashi wake na uadilifu wake kwa mahaba kwa mtu, na wakasema mkataba huu ni wa mtu, na kupitia mkataba huu yoyote atakayeupinga ni adui wa huyo mtu. Kwa hiyo moja kwa moja, kumbe bunge halikufanya kazi ya Watanzania. Sasa kwa namna hiyo ndio maana tunakuja mahakamani, kwa sababu mahakama ndiyo chombo cha kikatiba cha kutoa tafsiri ya content ya mkataba. Kwa hiyo hatuna ombi mahakamani la kumtaka spika aondoke. Hiyo lazima tulifanye mtaani, spika aondoke.